Tunakuta katika Qur'ani tukufu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajieleza kwamba yeye yupo karibu. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindi watapokuuliza ewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu. Lakini vile vile baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujitambulisha kwamba yupo karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallama vile vile akataka sisi tuwe karibu na Allah aliye karibu. Akasema sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akiwa amesujudu. Hata yule sahaba alipomwija Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala li an urafiqaka ila aljanna, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nakuomba niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwe rafiki yako au niingie na wewe pamoja peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'inni ala nafsika bikathrati sujudi, mimi nitaomba lakini wewe nisaidie, nitakupa kazi ya kuifanya, uwe mwenye kusujudu kwa wingi, ina maana sajda yako itakukurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata katika Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vipi tuweze kuwa karibu naye, akasema wasjud waqtarib, sujudu ili uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa ni mwenye kusujudu sana, ina maana mwenye kusali sana, ukaleta sajda nyingi, ile kuteremka chini kwa ajili ya sajda ndiyo inayokukurubisha zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unainuka daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukitaka kuwa karibu zaidi na aliyekuwa karibu jalla jalaluhu, basi wewe mwenyewe uwe ni mwingi wa kusujudu. Ikiwa hiyo sajda hauisujudu, kusali hautaki, wewe unategemea upo karibu na Allah au mbali na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kuachia ufanye kazi ili uwe karibu na Allah. Sharti wasjud waqtarib, sujudu na ukurubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au uwe karibu zaidi na Allah jalla jalaluhu. Mkono kwa mkono hadi peponi, lifanye kazi hili.